Will.
Ukitaka akae hivyo mwezi mzima haina shida, mimi naweza enda.
Ataka mwezi mzima hivyo.
Daktari, kazi yako iko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa daktari.
Eh?
Si ulikuwa unaongea, si ulikuwa unanitusi. Ongea sasa. Daktari, watu wanataka kae.
This is strange. Is this how you handle things in Africa?
Yes. Yes. That is how we handle things here.
Unajua
I told you do not joke.
How many dollars do you want? Please make her talk. Hmm?
Kaa chini.
Darling, I can't. No, no, no. This is strange.
Sit down.
So she's the one who has the title deed.
So she's called Tom. Sauti iko wapi? Si uongee. Msafiree, hebu mpe nini mic aongee.
Ya ndio.
Please, time is going and she's suffering and she's suffering.
Ongea. Oh, let her talk. She's the one who was talking a lot. Where is my title deed?
Do you want this watch?
Cheki venye anafanya.
Hmm?
Na ukiendelea pia nitakuweka kwa hiyo list.
Please, do you want this watch? Please, I have this watch so that you can release her.
Hatutaki mali yenyu. We want my title deed.
Oh, anaweza tumia hiyo pesa yake imuongeleshe, ama afanye aongee.
You said you have connections. Hata connections zenye alisema ako nazo, si uconnect hapo? Ama unataka USB cable? Uconnect. Ama ni Bluetooth unataka tukupe mconnectiane umpe sauti.
I wish.
Usiniongeleshe wewe. Si ulikuwa unaongea mingi?
You're telling me you are married?
I was having some water. You see,
Ngoja ngoja wewe
Babe, shit.
I was
tulia.
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini unataka? Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, unajua kazi ya daktari na kuanga safi sana manze, na ameleta Mama Fred hapa hivi. Yeah, so tunataka tuongee naye kidogo tusikie alikuwa wapi. Juu najua mmeambiwa tushajua ukweli, yeye ndiye ako na title deed. Kuna penye waliongea na huyu nini na nini kama wako pamoja, na tukapata pia kumbe huyu ndio Baba Fred, lakini hataki kuadmit. Sawa? Yeah, so kwaje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Ulikuwa wapi?
Shughuli tu. Mm.
Uko na namba ya huyu?
Namba yake. Eh, si ndio tulikuwa tunauziana naye shamba.
Oh, mnaongeanga?
Mm.
Oh, hiyo ni vizuri basi. Yeah. So daktari.
Ati umesema ndio nani?
Yes.
Ha? Eti ndio nani?
Eh, hivyo venye umesema.
Ulikuwa umelala wapi leo usiku?
Kwa nini? Kwa nini unauliza hivyo? Si kwa nyumba?
Wewe surely.
Si nilikuwa kwa nyumba?
Nyumba gani?
Hebu hiyo simu kidogo. Toa pale ni unipee kidogo tu na nakupea. Hiyo simu yako.
Hapana Msafiree. Kwa nini unataka simu yangu?
Leta nikuonyeshe kitu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe, si ulete? Leta. Haya daktari. Sasa amekuja ndio hapa hivi.
Yes. Napendanga sana nikiita mtu hata hawezi maliza mali yako anakimbia kama umeme.
Ndio.
Na nashukuru sana umefika. Ndio. So Mama Fred, habari ya wewe?
Mm? Nzuri.
Baba Fred ako aje?
Mi sijui mambo ya Baba Fred mimi.
Baba Fred original ako aje?
Baba Fred original, kwani kuna original na kuna fake? Kwani ni nini mnasema sasa?
Sasa hiyo ni kazi, hiyo ni kesi ya siku ingine.
Niweke namba yako hapa.
So Mama Fred, si unajua chenye kimetuletea hapa?
Unajua kenye imetuleta hapa?
Kwa nini ni nini mnafanya Msafiree?
Nauliza tu, unajua chenye kinatuleta?
Na simu yangu. Hmm?
Unajua chenye kimetuleta hapa?
Hapana, si mnafaa kuniambia. Juu hata sijui ni nini inaendelea.
Mara mwisho tukipatana ilikuwa shida ilikuwa nini?
Nini?
Title deed, si ndio?
Yeah.
Hiyo ndio tumetukuleta hapa. So tulikuwa naomba tu kwa unyenyekevu kwa sababu unajua mimi ni mtu wa shughuli mingi, kuna watu wanahitaji usaidizi mahali.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Hata nikitoka hapa naenda Busia. So hiyo tufanye aje mambo ya title, utaleta ama tukutume ama ujitume?
Kufanya nini? Kuleta title deed.
Kuleta title, yes. Yes, tukutume ama ujitume.
Na si kuna venye waliongea na Jennifer wakakubaliana ama?
Tulikubaliana wapi? Hakuna pali tulikubaliana.
Na Sweet Abi ni nani?
Eh?
Hii namba hii umeseviwa hapa nani Sweet Abi?
Msafiree, wachana na simu yangu. Hebu lete simu yangu.
Eti anamuuliza eti kama ile deal ilifaulu. So ni kama yeye ndiye alituma huyu akuje kukukatia.
Si unaona?
Msafiree, lete simu yangu tafadhali.
So ni ukweli mwana wewe huyu ni bwana yako.
Phones issue.
Ati kama dili. So yeye ndo alikuwa amemtuma. Yeye ndo alikuwa wewe ulikuwa umetuma kuja kunikatia ndo nikubali mkule pesa zangu, si
Eh.
Kwa nini Msafiree unachunguza maisha yangu?
ndio?
Yeah, phones.
Ni nini unachunguzia maisha yangu?
Sasa hiyo tumejua mna date. So unasema aje John Kioko?
Yeah, hiyo tushajua.
Her phone is her private business. You shouldn't interfere with private details.
Yeah, kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini mnachukua simu yangu kwanza kuchunguza maisha yangu?
Lazima ninge confirm. So mna date.
You know, in Kenya, we have the Commission of Data.
Na kwani mimi si over 18?
Do you know she can take you to court for looking into her data?
Why?
Is the Data Protection Act.
Hakuna, hakuna. Tunataka kuconfirm kenye daktari amesema.
Unajua ni venye mko na makosa na maana tumeangalia.
Now we are here about the title deed, not about personal issues.
Na kwani kuna shida gani? Kwani makosa iko wapi?
So okay then.
Kwani
Yes.
Sawa.
Wacha tuende
mimi ni under 18?
Sawa, sawa basi.
hapo.
Kwani mimi ni under 18?
Sawa.
Sasa mzee wangu, mzee ambaye amesema ako single na ameona amekaa karibu na mpenzi wake.
Kwani za maisha.
Nashukuru sana. Sasa nilikuwa nataka niwapee tu kama dakika 2 waongee, waelewane kati ya hao wawili nani ataendea title, alafu mmoja ajitoe aendee title, alafu kesi ishe, alafu tufanye mambo ingine, si ndio? Kitu kuna kiwa uko na shughuli, mimi niko na shughuli, Jennifer uko na shughuli yako, si ndio?
Niko na shughuli mingi, eh.
Hata wenyewe pia uko na shughuli. Sio kila siku tunaongelea kitu moja, si vizuri.
Hata mimi niko na shughuli.
Ndio maana hata nimekuambia tu hivi vitu tuipeleke haraka haraka, si ndio? So nataka tumuongee mjue kati ya mzee na wewe nani ataendea title. Kama tunangoja tungoje, kesi ikuwe mzuri, si ndio? Yes. Haya, sasa wacha niwape.
Hebu ongeeni mtupe title deed.
No, I had, in fact, let me first of all begin by reprimanding the Mzee. He seems to be talking arrogantly to me in front of people.
Kuna venye
And as a rich man, nobody talks rudely towards me. I'm a man who can fire.
Mwambie.
I can fire and employ. I have more than 120 employees.
So who are you firing here? Who are you firing here? Eh? Unafire nani hapa? Umeandika nani hapa ndo ukuje ufanye?
Jennifer, pole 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 pole.
Hapana, ni swali nauliza, pale imefikishana, acha nikwambie, huyu kwanza anaongea sana daktari.
Wacha kupandisha sauti hapa sasa. Kupandisha na nini? Fikisha na wapi?
Huwa ni nini unaongea ongeanga sana wewe? Si unyamaze hata watu
Baba Fred ni nani?
Ah, wacha nikuambie hakuna kitu mtafanya.
Eh.
Mnajifanya hapa kutaka kujua mambo, sijui kuchunguza, sijui oh, sijui nini, Baba Fred, sijui nini nini. So what? So what? Mimi ni under 18. Mimi ni over 18.
Wacha mtu nani daktari?
Mama Fred.
Mimi si under 18.
Daktari acha nikwambie, eh?
Mama,
Fanya mambo yako, huyu anaongea sana.
wacha ni muongeleshe mara ya mwisho.
So, eh?
Mama Fred.
Yes.
Mama Fred. Unajua wewe kwangu ni kama Mama Fred.
Shida yenu ni nini haswa?
Mama Fred, wewe ni kama mtoto yangu na nataka baada ya hizi vitu zote nataka nikusaidie, nikutengenezee hata maisha pia wewe. Sawa sawa. Hii mambo ya kujaribu kutafuta shortcut isi vizuri. Nimeona mpaka wewe ndio uliongelesha mzee. Juu unajua mnajua ninyi ni wapenzi. Akuje afanye nini? Atongoze huyo mtoto.
Imagine.
Alafu baada ya hapo mwanze kukula mali yake. Umeona si vizuri. Lakini kwa hiyo mambo yote ambayo umefanya, yes.
Na anajua vizuri sana tulikuwa na Fred surely.
Kwa hiyo mambo yote mimi nataka nasema nitakusamea, lakini nataka nikutengenezee maisha kama utakubali kuenenda na vile nataka. Ukuwe mtoto mzuri, kama ni title uende ulete, uombe msamaha, tukae chini tukunywe chai, hiyo mambo tutengeneze. Lakini kama utaendelea kuwa na kiburi sasa hapo hata mimi nakasirika. Sawa sawa. Hata hapo mimi nakasirika. Kwa sababu unajua hata mimi naendanga kanisa. Mungu na shetani walikuwa marafiki, lakini wakati Mungu aliona shetani anaanza kumchezo mchezo mwingi, unajua alichoka. Alichoka na ndio maana akamtupa wapi? Duniani. Sasa na mimi sitaki tufike hapo mtoto yangu. Sawa sawa Mama Fred, sitaki tufike hapo nikuachilie, kwa sababu nikikuachilia dunia ni mbaya. Sawa sawa.
Unajua.
Nataka ujirudi, ujifikirie. Kila kitu ambacho tunakuelezea ambacho ni kitu ambacho ni vizuri na ni haki tu tunafuata. Uende ulete juu najua ni wewe ndio uko na title. Hata kama mzee anajua, sawa sawa, ni deal moja anajua, lakini wewe iko kwa mkono wako. Naomba tu ujiondoe. Sawa sawa. Na najua uko nafanya hiyo mambo yote kwa sababu unajaribu kutafuta shortcut.
Ndio aende ile hata ushago ile shamba ingine wauze ya mzae na nyumba ya Jennifer
Hiyo shamba by the way.
Wacha
huyo akae nayo.
Yes.
niwaambie for your information, eh?
Ndio.
Tunamaliza na hii title deed Msafiree. Sijasahau bado ile nyumba ingine, bulldozer hiyo nayo si ati.
Wacha nikuambie sasa ukae ukijua.
Wacha kushinda ukiniambia, sitaki kusikia.
Wacha nikuambie Jennifer, nikupashe habari.
Huyu ndio mtu anajaribu kutetea huyu.
Unaona huyu?
Hawezi saidia huyu.
Unaona hiyo nyumba yenye unasemea? Huyu ndiye atakuja kuimalizia.
Eh.
Na mzae huyo unashindanga oh, sijui mzae, huyo mzae muendelee kuishi na yeye huko.
Hiyo si shida.
Mimi ndio nakuja kuishi, huyu ndiye anakuja kuishi kwa hiyo nyumba na mimi. Na
Ile uko ushago ya Jennifer alijenga.
Nyumba yangu.
na hakuna kitu mtafanya.
Wacha nikwambie daktari, eh?
Na hakuna kitu mtafanya.
We, Msafiree, huyu ndio mtu anajaribu
Hakuna kitu mtafanya, bulldozer.
Jennifer,
Sijakuacha nimalize na
kuambia anataka change.
saa hizi tuko na wewe hivi hivi kwa hivi.
title deed.
Hebu
Huyu ndio mtu anataka change kweli huyu.
Mahali utafika pia mimi, pia sisi tutafika by the way.
ni kama
Unadhani pesa yenu inaweza nifanyia kitu mimi?
In fact, about that house, within the next 2-3 days, I've organized for a Chinese company to begin bringing heavy-duty building materials into that house, because I really
hebu tusikie John Kioko.
Organize.
want
Kwa nyumba ya huyo
Kwa nyumba
to
ile iko
yangu.
transfer.
ushago.
I really want.
Let me tell you mzee, wacha nikwambie, organize however way you want to organize, but listen very carefully. Nyumba na bomoa, bulldozer chini. Wacha tutaona.
Hakuna nyumba unabomoa.
Daktari, hebu nyamazishie huyu.
Hiyo ni story uko nayo, utashangaa, utashangaa Jennifer.
Wacha nikwambie, huyu anaongeanga sana. Daktari, fanya mambo yako uwanyamaze.
Hakuna kitu utafanya.
Tafadhali naomba.
Utashangaa sana, wacha nikuambie.
Fanya mambo yako daktari, uwanyamaze.
Hiyo nyumba hakuna mahali ina, hiyo nyumba ni kumaliza.
Anashindanga, tutaona.
In fact, hata materials zimeshaanza kumwagwa kama ujui.
Endeni mkalete, endeni mkalete.
Materials zimeshaanza kumwagwa.
Na haina shida.
Wewe ulikuwa unajifanya wewe sitawamalizia, ulikuwa unafikiria tutapata pesa ya kumalizia.
Kubomoa ndo na bomoa.
Na wewe na nani?
Hapo na yeye.
Amuta so sasa huyu ndio mko naye.
So sasa hivi niko
Huyu ndio Baba Fred.
Baba Fred, yes, mtafanya.
Can we finish about the title deed first, because that is the most important thing.
Mtafanya.
we are finishing the and I'm nabomoa hiyo nyumba. Tunamalizana na hii na bomoa hiyo nyumba leo leo.
Tutakuona sana.
Mama Fred.
Trespassing.
Mama Fred.
Ndio
We will see.
Mama Fred.
nilikuambia.
Haina shida.
Waona.
Eh?
Mama Fred.
I'll take you to court for trespassing
Hakuna kitu.
Go ahead, take me wherever you're going to take me.
my property.
Ni nini wewe?
I have the title deed with me.
Do your worst, ndio nilikwambia.
Sisi ndio tuko na title.
Hebu tulia.
Mzee, si mnyamazishie huyu daktari.
Daktari unasema aje?
Mama Fred, wewe ndio unajaribu kuambia ubadilike.
Mnyamazishie huyu shwari.
Huyu ndio unajaribu kuambia badilike. Huyu mwenye anatupa mdomo huyu.
Wacha nikwambie.
Mfunge kwanza, anaongea sana.
This time.
Daktari, mfanye akuwe bubu huyu.
Wacha nikwambie sasa. Venye nimekuambia. Materials zimemwagwa na zingine zinakuja.
Anaongea hana sense. Fanya mambo yako huko kwanza anyamaze ndo tupate kuongea.
Ukae ukijua si nyinyi peke yenu mnakuanga na pesa.
Hebu tulia basi, tulia basi.
Si nyinyi peke yenu mnakuanga na pesa.
Sikia daktari.
Wewe ni sawa, nyamaza.
Pesa tuko nazo. Hata ikuwe ni
Mfanye akuwe
Hiyo
nini.
bubu, mfanye akuwe bubu daktari.
Hiyo maisha
nyamaza.
Hafai solve anything huyu.
mnajifanyanga mtaishi, sisi tuko hapo pia sisi.
Unataka nyamaze?
Mi nataka anyamaze, nataka
Sisi tuko hapo pia sisi.
Unataka nyamaze?
anyamaze.
Wacha nikuambie, mtashangaa sana.
Aya, ndio mguze yetu.
Mnafikiria
Hebu fanya mambo
Nakupea
Wacha
yako.
comment.
nikuambie.
Wacha nikwambie, nyamaza. Ongea. Si uongee. Ongea.
Yaani huyu ndio mtoto nimekuwa najaribu ni
Hey, si uongee.
kutaka abadilike.
What have you done to my darling?
Ah, ongea.
Darling.
Oh, so huyu ni bibi yako?
So ni darling yako sasa.
Darling.
Hey. Eh?
What have you done? What have you done to my sweetheart? Hmm?
So huyu ni bibi yako?
Kaa chini, so ni bibi yako.
Oh, no, what have you done?
Huyu ni bibi yako?
How many dollars do you want?
Ah ah.
Please make her talk. Hmm?
Kaa chini.
Darling, I can't.
Ah ah.
No, no, no. This is strange.
Sit down, unataka mambo yako please.
Huh?
Pesa zako ni ngapi saizi?
How many dollars?
Si pesa yako ifanye iongee sahi.
Hmm? I have pounds, I have dollars, I have Kenya shillings. How much do you want? Or how many pounds do you want?
No.
You can take my whole wallet and
We count it your money.
Mimi nafuata haki.
these two phones.
Mimi nafuata haki.
Hmm?
Sawa sawa.
Please, please make her talk.
Pesa yako, pesa yako. No, let your money make her talk.
Na pia ukiendelea pia utafuata kwa hiyo mwenendo
Make her talk.
Yes.
tu.
No, no, no.
Sawa sawa.
I'm protected by God with my wealth, but please make her talk.
We are also protected.
Hmm?
Hata huyu, hata sisi tunajua kila kitu, hata sisi ni Mungu anatulinda, but Mungu anasimamia haki.
Mungu ndo anatulinda. Mungu anasimamia haki na anafanya daktari anakuja anasimamia haki.
Oh, this is strange. I have never seen this.
Huyu pia ametumwa na Mungu akuje kutusaidia vitu kama hizo zenye mnafanya ni mbaya.
Hey, ulikuwa unasema nini?
So this is a man of God.
Yes, this is a man of God, he is doing all this.
Yes.
So what do you want so that you can make her talk?
Ongea.
Let me tell you one thing. I only need my title deed. Nothing more, nothing less. Sauti imeenda wapi wewe?
So please, please make her talk so that she can go and bring the title deed.
Daktari bado. Utaleta title deed yangu? Who has my title deed?
Yes, so long as you make her talk.
So, nani ako na title deed?
Nani ako na title deed? Si ni yeye?
Si ni wewe ndio uko na title deed?
Yeah, it's her.
Ngoja nimuulize mara ya swali. Mzee wangu Kioko. Umeongea tu saizi kwamba umetuma driver analeta title deed.
Hey.
Ni nini litendeka?
We rich people are smart people. And in English, we have what is called semantics. Maybe you didn't understand my wording correctly. When I meant the driver and the vehicle, actually I meant her. Yeah, so she's the one who has the title deed.
So she's called Tom. Sauti iko wapi? Si uongee. Msafiree, hebu mpe nini mic aongee.
Yeah, ndio.
Please, time is going and she's suffering, and she's suffering.
Ongea. Oh, let her talk. She's the one who was talking a lot. Where is my title deed? Mpe mic uko aongee.
If you release her, if you make her talk, she'll be able to run.
So wewe unajua mahali title deed iko. Yeye ndiye ako nayo?
Yes.
Wapi, kwa nyumba?
Just make her talk and walk.
No, wewe.
Do you have the title deed?
She'll get it fast.
That is the question. Are you going to bring my title deed?
She has it.
So huyu ndiye ako nayo. Unajua daktari anadili na yule mtu ako nayo.
She has it.
So akifanya hivyo anajua kitu alikuwa anafanya.
Na pia ukosakubali pia utaenda hivyo hivyo.
Please, please. How much money do you want?
Mbona unaitisha mic Msafiri mpe?
You know, she's suffering. I can see she's under pain. Hmm?
Nimekwambia mimi nafuata tu, nafuata haki.
Huyu anafuata.
Sawa sawa.
You'll make her throat explode, please.
You'll make her throat explode.
Na hata ukitaka akae hivyo mwezi mzima haina shida, mimi naweza enda.
It will. Atakaa mwezi mzima hivyo.
Daktari, kazi yako iko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa daktari.
Eh?
Si ulikuwa unaongea, si ulikuwa unanitusi? Ongea sasa.
This is strange.
Daktari, wacha kwanza akae kae.
Is this how you handle things in Africa?
Yes. Yes. That is how we handle things here.
Unajua
I told you do not joke.
nataka kuharakisha harakisha mambo, nimekwambia niko na safari. So kama anaweza mwenye ako na title ikuje saa hii, mimi ni
Nani ako title deed? Hiyo sauti yako itafinywa kote kuongea.
She's in pain. She's in pain. Please don't make her suffer more.
Who has the title deed? Daktari, ukiwa release, hebu niambie, wataleka title deed?
Of course ni Mama Fred ndiye ako na title deed.
Ukaleka title deed?
Ndio maana umemsumbua, si ndio? Unajua daktari.
Kwa sababu yeye ndio anadili na yeye. Na unajua ndiye ameenda, alienda mpaka akaongea na huyu akuje kwako. Unajua hata huyu hakuwa na haja na wewe, ni deal yake.
Ongea.
Make her talk, please. I'm pleading on her behalf.
Unajua mimi naelewa chenye anaongea. Anasema nimwachilie aende, ataenda mbio sana. Mimi naelewa.
How much do you want? I can write a check if you don't need cash dollars. Yeah, please.
Sisi tunataka
Daktari,
Sasa mzee
title deed.
kama atarudisha,
wangu mimi mali hapa pesa hakuna chenye inasaidia.
hakuna, we don't need your money.
Hapa mimi nafuata haki. Sawa sawa.
Do you want this watch?
Cheki venye anafanya.
Hmm?
Na ukiendelea pia nitakuweka kwa hiyo list.
Please, do you want this watch? Please, I have this watch so that you can release her.
Hatutaki mali yenyu. We want my title deed. Kama unataka nimwachilie niambie nataka title deed.
Hiyo story ingine tutadili nayo. Hiyo mambo ya ushago mashamba na Baba
Yes, we'll give you the title deed.
Na tukimaliza na hivi Baba Fred.
Fred akijua tutadili nayo.
Yes, Baba Fred lazima atajua. Tunamaliza kwanza, tunaenda kubomoa hiyo nyumba mimi na Mama Fred na my mom.
Can we finish about the title deed now? Please open her up.
Wacha usiniongeleshe, wacha kuniambia oh, sijui nini, sauti imeenda wapi?
Ongea, mwambie ongea sasa.
Darling, sweetheart, please.
Oh, so huyu ni bibi yako.
Hmm?
Huyu ni bibi yako.
Please, please, don't make my sweetheart suffer more.
Hata wanafanana na Fred.
Hmm?
Eh?
Wanafanana na Fred. Unaona mpaka vile amekubali saizi. Daktari.
Yes.
Hii game yenye Baba Fred anachezanga we.
Yani huyu mama ni dangerous. Sio na mama dangerous kama huyu.
Anataka kukaa hivyo.
Hata aendaga endelea kwa hivyo mwaka mzima.
Acha atulie hapo, acha atulie hapo kwanza, nifikirie nione kama nitamrelease aende.
Kaa hivyo mwaka mzima.
Daktari, kazi iko sawa kabisa.
Unajua mimi
Iko sawa.
Please, mzee, you're making.
nikupea.
Si umesema uko na a lot of money.
Hmm?
Check.
I'm ready to pay all that.
Make her money talk.
How much do you want?
Make her money talk. Mimi mnafanya hata nicheke na sitaki kucheka.
10,000 US dollars? I can top it up to 20,000 US dollars.
We do not want your money.
Please.
Hmm? So you said you're rich.
No, anaweza tumia hiyo pesa yake imuongeleshe, ama afanye aongee.
You said you have connections. Hata connections zenye alisema ako nazo, si uconnect hapo? Ama unataka USB cable uconnect? Ama ni Bluetooth unataka tukupee mconnectiane umpe sauti?
I wish.
Usiniongeleshe wewe. Si ulikuwa unaongea mingi? Eh? Title deed yangu utaleta?
Please. Hmm? You'll make her throat explode.
I want it to explode so that you can stop talking too much.
Hmm?
Daktari, mimi nataka tu simple.
I'm telling you.
Muulize kama atarudisha title deed yangu.
Aende.
Unajua sasa wewe ndio uko na command, kwa sababu ukimcommand aende mpaka wakati ataguza hivi asimame hapa ndio ataanza kuongea. Sasa wewe chini miko tu ni kumcommand aende alete title.
So mimi kenye nataka saizi, Mama Fred, amka enda ukaniende title deed yangu ndo uanze kuongea. Simple.
Oh, aende ndio akuje aanze kuongea.
Akileta hivi ndo juu huyu ni mjanja huyu, unaweza mwachilia hivi aende na kuja hapa tena aanze kuturuka, kuturudisha tena nyuma tena tuanze kusumbua tena daktari.
Ende tumuguze kumwambia aende mrelease.
Aende. Mambo yako wewe tutadili nayo.
Uende ukaniletea title deed yangu sahi sahi.
Anaenda kama ongei.
Kama ongei juu huyu ni mjanja sana. Kwanza vile wameshikana na huyu mzee sasa.
Baba Fred yako kwa nyumba na mama yako pia kuja witness, sawa?
Baba Fred kwa nyumba. Hata mamangu ako kwa nyumba actually.
Sawa, wakuja. Si ndio daktari?
So wacha tuende tukalete, si ndio?
Yeah.
Yes.
Sawa.
Wacha
Unaweza wapigia tu. Alafu mimi nataka nimalize haraka haraka ni yes, safari ni mingi.
Najua. Yeah, masaa unajua pia kuna kazi mingi ya watu wa nje nini unafanya kazi ndio?
Yeah.
Yeah, but for making her walk, I'll be able to give you some dollars.
So mega.
I'll give you some $25,000.
Akiongea, but sasa unajua lazima lete title ndio aongee.
Yeah, when she talks. Yeah, she'll bring it. Yeah, but don't make her suffer again.
Sasa unajua pia wewe hatujamalizana na wewe.
If you don't bring my title deed, if you do not, ukienda kunisumbua kwanza kubomoa hiyo nyumba yenye nasikia unaenda kupeleka materials, unisumbue hata wewe, same same barabara hivyo hivyo.
Ile
Unajua maalum mzee ameharibia ni kwamba amejua Mama Fred ameoleka, anajua ako na mtu kwa nyumba, anajua ako na bwana. Lakini yeye tu na kichwa yake pia yeye anaenda anaanza kuharibu. Unajua sasa pia inafaa tumpunish.
Imagine.
Lakini sasa wacha tumalize title kwanza. Ndarudi hapo.
Sera sishtuki.
Najua pia daktari, si unasikia hata hiyo shamba ya ushago Mama Fred ndio ni kama anaoni kila kitu na Baba Fred yako hivyo.
Yes. Na ni kwa sababu ya huyu.
Ni kwa sababu ya usi ndio? We.
Ha, sasa hata sishtuki. Daktari, kazi yako iko sawa. Sikwangi na wasiwasi.
So unisumbue.
No, maybe the daktari can touch other people, but not me.
What are you saying?
I've struggled so much to bring up this wealth or this property or these hotels you can see around here.
Ah.
Hmm? I have a lot of stuff.
Unajua ni venye hatujakupata na makosa.
Hmm?
Juu title si ndio una daktari na dini na yule mtu ako na hiyo kitu.
No.
So wewe next, hiyo mambo ya ushago mashamba hiyo.
Daktari anafuata haki.
I don't think she can defeat me with.
Tutakuja hapo. Utuambie pia muliingiana aje na Mama Fred mpaka ukampata mtoto na yeye.
I don't think he can defeat me with my wealth. Let's finish about the title deed because I really want to use my financial power to ensure this mzee is brought down.
Okay.
That's impossible.
Nimeshukuru sana niko hapa. Ah, yuko mbali ama ako ng'ambo?
Hey, we will be here waiting for you, Mr. John Kioko.
Mimi hakuna mahali naenda.
In fact, you're wasting my time.
You're the one who's wasting our time. Give me my title deed.
I need to be in Hong Kong.
Ah, even us, we need
No,
I need to
to be
acha
be in Hong Kong.
elsewhere.
akuje. Wewe hakuna mahali unaenda kwanza. Lazima tuchunguze hii mambo yenu.
Wewe na hiyo Hong Kong yako utaka Hong Kong hapo.
Tujue au kama si Fred ni mtoto wako. Lazima tutachunguza.
Aje.
Yes.
Si ndio?
Mimi kasi Baba Fred hareact aje akiwa akisikia historia yake.